Biblia inasema ya kwamba jibu la upole hutuliza ghadhabu kifuani mwa mpumbavu. Yawezekana kabisa mke wako au mume wako akawa na majibu makali, lazima uwe na namna ya kujilinda. Jibu la upole au unanyamaza kimya kwa lengo tu kwamba uweze kujilinda wewe mwenyewe binafsi. Kuna silaha za kujilinda. Maombi ni silaha za kushambulia, sadaka ni silaha za kushambulia, na kufanya kazi ya Mungu ni silaha za kushambulia, kuimba ni kushambulia, lakini imani ni ngao. Unajilinda, unakuwa unajilinda. Upole, majibu ya upole yanatuliza ghadhabu kifuani mwa mpumbavu. Ndivyo Biblia inavyosema. Una mtu mkali unayefanya kazi naye kwenye ofisi moja ni mkali, ana majibu ya ukaidi. Namna ya kujilinda, lazima usiwe msemaji, lazima uwe mpole, lazima uwe unafanya biashara, unapata wateja wengi wanayokuja kwenye duka lako, lakini wengine wana majibu ya kukera, kana kwamba labda mtaji ule wamesababisha. Anakuambia, kwani nisingekuwa mimi, wewe ungekuwa hivi, sisi ndio tumekufanya uwe hivi, wakati saa nyingine hajachangia lolote kuwa wewe hivyo ulivyo. Lakini ili kusudi uweze kujilinda, utacheka tu, utafurahi, utampenda, hutamjibu sawasawa na jinsi alivyokuambia. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai.